Vijana katika gatuzi la Isiolo walipata fursa ya kuelezea changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia moja kwa moja kwa waziri wa michezo Salim Mvurya. Vijana hao wakiwa na matumaini kwamba viongozi wataweza kusikiliza malalamishi yao na kuwatimizia walioomba.
All protocols observed. I want to thank our leaders from the national government kwa kuja kututembelea Isiolo leo. Ningependa tu kutetea haki ya wasichana na warembo because Isiolo tumeachwa nyuma. Ukiona hii stadium ni mavijana na tunawapenda sana, lakini there is no ladies team wenye wako. So we would like you to support the ladies in this county. Mtujenge, tununulie tech, equipment. We want team coaches, referees who are ladies. And we are so grateful that you're here today. Thank you so much.
Kwa majina mimi naitwa Mohamed Mao, ni youth representative Isiolo County. Sisi kwa muda wa karibu mwezi 2 tulikuwa street tunakimbia kutafuta haki yetu, na vijana venye tumesikia wanahighlightiwa kwamba vijana wa Isiolo ni watu wa drugs sana. Bwana Waziri, ukiangalia vijana hao, vijana sio vijana wa drugs hawa. Hawa ni vijana wanacheza mpira na wanapenda mpira sana. That's why walisimama na hii stadium wakasema wanataka haki yao, ndio maana leo uko hapa. Ningependa pia kumshukuru Madam Senator pia leo ako hapa. Unajua alituahidi, kuna kitu alituahidi, si mnajua? Si mnajua madam alituahidi kitu? So na hata baada ya Mungu inasemekana dawa deni nini? Ni deni tu tunadai, si ndio? So Madam Senator, tafadhali sukuma ile mambo na basi. Sisi tunahitaji basi. Bwana CEO, wewe ndio kijana nyumbani uko huko. Although una serve Kenya mzima, lazima kuna ile kidogo unaangalia vijana wako nyumbani.
Isiolo kuna talent, na nikikuanzia Bwana Waziri, tuna kijana yuko Harambee Stars na si moja, washakuwa ama wawili, hao ndio striker wa Kenya. Ya pili, hapa chini mashinani kuna tournament zinachezagwa kama Chapadimba, tunazielewa hizo. Kama Isiolo inaweza toa wachezaji watatu waende Spain, Kenya mzima, hatuna talent, hatuna talent. Kama Isiolo hapa tunaweza toa mtu under 20 athletic anakimbia anashinda championship za world under 20, tuna talent ama hatuna? Kwa hivyo hapa tunapoteza, we are wasting a lot of resource hapa kuhusu hawa watu vijana sana. Kwa hivyo mimi tunasema tunashukuru sana venye mmekuja, na tunaomba sana tumepoteza talent hapa. Tunaomba sana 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 hii stadium hata kama itaanza kesho tutafurahia sana. Hata kama itaanza kesho tutakuwa tumefurahia sana. Hatutaki kupoteza tena season nyingine. Tuko kwa ground, tunajua ni nini. Tuna mpaka under 12, tuna under 15, tuna wakimbiaji tuko nao hapa na hatuna. Ya mwisho jamaa, trust is like grass. Once umedamage, it will not remain the same. Kwa hivyo sisi tunaomba trust kwenyu, hii stadium tutengezee. Ya mwisho kabisa nikimalizia, wale wenye watakuja kujenga hii stadium, wale watakuja kujenga hii stadium wahusishe watu. Juu ya nini? Tunaona stadium kwenye tumejengewa main stand. Main stand iko upande hii, na nafikiria main stand inafaa kuwa upande ile, kama mimi si mjinga sana, inafaa kuwa upande ile. Ya pili, tunakuja kuhusu track. Track ya mbio. Track ya mbio lazima tuwekewe line 8 zenye tunaweza host hata international games hapa.
Viongozi wote wenye wako hapa, wazazi wetu na vijana wenzangu, oye! Vijana power! Vijana power! So tunashukuru siku ya leo, kilio ya vijana ilianza hii wiki mzima, tumekanyanga barabara. Tunashukuru sana national government, leo mmetusikia, mmekuja kusikia kilio ya vijana wa Isiolo. Tunasema yako kwenu. So tukianza, nitaanza na challenges za vijana hapa. Issue kubwa na Isiolo, kwanza waziri, hapa ni home of talents. Ukirudi nyuma kidogo, Angalia kwa Moses Kuria tournament. This is the best team. So hawa vijana unaona wote hapa, hawa ni machampion. Kitu tu ilikuwa tulikatiziwa katikati, mngetuona mbali sana. So tunashukuru mmekuja. Venye mmekuja leo, isikuwe mwisho wenu kuja Isiolo. Bwana Nuhu, hapa ni nyumbani waziri. Tuna expect more kutoka kwako, si ndio? Sisi kwanza kabla wafikiwe huko, sisi kwanza tunapaswa kuwa tumenona. So issue, Bwana Waziri, ukirudi Nairobi, tafadhali tunakuomba, tunaomba basi ya Isiolo County upeleke mbele. Na ukitoka hapa nataka utujibu hiyo mambo ya basi.